Yesu, asante. Inua tu mikono juu. Kuna mtu anaponywa sasa.
Asante Yesu, asante. Asante Yesu, asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako.
Namna hii mahali hapa, unajua hata kama akili yako ilikuwa haiwezi kujua Mungu yupo, saa hiyo unajua Mungu yupo. Sema amen. Kwa sababu kuna saa nawaambiaga watu, usizoee kufanya kile ulichozoea, fanya kile ambacho hujazoea kukifanya, kwa sababu kile ulichokizoea kukifanya hakikupi jitihada, hakikupi nia. Sema amen. Lakini kile usichozoea kukifanya kinakupa jitihada, kinakupa nia. Kwa mfano hivi tu mimi hapa kwa kuona haya yaliyotendeka leo yamenipa nia mpya ndani yangu. Nilikuwa natembea njiani na mtafakari Mungu. Nilikuwa natembea njiani na muuliza Mungu kwamba hivi siku moja ulipanga iwe kama hivi. Ndio yalikuwa maswali yangu ya msingi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwamba siku moja tulipanga iwe kama hivi. Yaani mimi hata kama nilikuwa sijaokoka leo ningeokoka. Ningeokoka tu kabisa kwamba sihitaji kuwa msindikizaji, nahitaji kuwa kati ya wale waendao mbinguni. Kwa hili tu la leo. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Bwana anasema hata nisingefundisha ilitosha kwamba Mungu ametutendea mema. Kwa sababu hata usiposema huyu sio Mungu, huyu ni Mungu. Hata ukisema hapa kuna namna, lakini nasema huyu ndio Mungu ambaye ametushangaza katika jina la Yesu. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Lakini pia nilikuwa nikasema tunashughulika na kiti cha utawala. Nikasema kila familia ina kiti cha utawala. Kila familia ina kiti cha utawala. Na kwa sababu kila familia ina kiti cha utawala, ni muhimu sana kujua katika moyo wako kwamba nahitaji kuondoka kwenye kiti cha utawala ili nipate kufanikiwa katika maisha yangu. Haleluya. Na nikasema hivi vitu huhitaji kusemeshwa na mtu kwamba kwenu kuna kitu cha utawala. Nikasema subiri mauti inapotokea, mauti inapotokea ndio inaashiria ni nini kinatawala. Kwa sababu akifa baba, unaona siku ya kumsimika mtu lazima kiletwe kiti, lazima kufanywe mila, lazima kugawanywe nguo, lazima kufanywe nini, wanaleta. Maana yake ni ishara kwamba unapokea nafasi, lakini haupokei nafasi hivi, unapokea nafasi kwenye nafasi. Sema amen. Kwa sababu ni mtu ni nafasi, lakini kiti pia ni nafasi. Ndio maana nimezungumza kwenye kile kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 46. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 46. Neno la Mungu linasema hivi. Luka sura ya kwanza mstari wa 46, neno la Mungu linasema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni mtakatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanamcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Sema amen. Anasema amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Nikasema Mungu alimpa na kitu cha kushughulika nacho. Nikasema maombi sio kukariri, maombi ni ufunuo. Ukiomba kitu kwa kukariri, huwezi kumjua Mungu wa kesho, huwezi kumjua Mungu wa leo, huwezi kumjua Mungu wa mwezi ujao, kwa sababu unaomba kwa kukariri. Lakini ukijifunza ndani yako kumwambia Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba, nifundishe kuomba, siku zote Mungu anakupa kitu kipya kutokana na nia ulionayo.
Kama hauna nia, huwezi kuona kitu kipya. Sema amen. Ndio maana hata maisha yako ni mapya. Maisha yako sio yale yale. Sema haleluya. Na hakuna hatua ya maisha bila Mungu. Yaani hakuna hatua ya maisha bila Mungu. Wewe umesoma, wewe hujasoma, lakini hakuna hatua ya maisha bila Mungu. Sema amen. Ni Mungu yule yule ndiye aliyesema mshike sana elimu asiende zake, maana yeye ndiye uzima wako. Kwa huyo Mungu anayekupa elimu anakupa umtegemee, kwa sababu pamoja na elimu yako miungu haiangalie elimu yako, adui hawaangalie elimu yako, waganga hawaangalie elimu yako, wachawi hawaangalie elimu yako. Wanaweza wakafunga maisha yako pamoja na elimu yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio maana Mungu alipofunua Mariamu, Mariamu anasema amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi na wanyonge amewakweza. Manake amewapa nafasi ambao hakustahili kuwa na nafasi. Na jioni ya leo Mungu anatupa nafasi wale ambao tukustahili kuwa na nafasi katika maisha yetu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Naomba niseme ili ambalo Mungu ameliachilia siku ya leo moyoni. Kiti cha neema kinashughulikia sauti ya kiti kilichoinua sauti ya vita juu yako katika hatua zako. Kiti cha neema kinashughulikia sauti ya kiti kilichoinua sauti ya vita juu yako katika hatua zako. Kiti cha neema kinashughulikia sauti ya kitu kilichoinua sauti ya vita juu yako katika hatua zako. Ngoja nikwambie, kiti cha neema kinaachilia sauti, na kwa sauti ya kiti cha neema ndio unasema Mungu amesema nami, ndio unasema Mungu amenitokea. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Ndio maana Mungu anasema na watu wake, Mungu anasema na kanisa lake, Mungu anasema na hatua zako, Mungu anasema na hatua za watoto wako. Kwa kati ya vitu mojawapo Mungu atakachoshughulika nacho ni sauti ya kiti iliyoinua vita juu ya hatua zako. Kwa sababu bila sauti, kwa sababu kuna mtu asiposema kamata huyu au kamata. Sema amen. Asiposema funga huyu haufungwi. Asiposema huyu asisome utasoma. Lakini sauti ya vita ikiwepo, maanake kuna hatua zako zinanyamaza. Sema amen. Hujawahi kuona mtu anaitika ni kwenye ndoto, lakini hakuna aliyeita. Lakini uwe na uhakika kiko kiti cha utawala kinachoachiliaga sauti, na ukishaitika kuna vitu vinanyamaza. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akatoa sauti kwenye ardhi ya familia, ile sauti ikanyamaza kwenye ardhi ya familia. Kila atakayeishi kwenye hiyo ardhi ya familia, hiyo sauti itafunga hatua zake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa iko sauti ambayo ilifunga hizo hatua zako, na tutashughulikia sahihi hapa. Sasa ndiye angalia ile sauti. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila Chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amina na kweli. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini unaona Biblia inasema nikasikia sauti kutoka katika kile kiti. Si kila sauti ina utisho, lakini kuna mtu mwingine ni wa kawaida akisema, unaona mpaka watu waliokoka wanatetemeka. Sema amen. Haendi kanisani, lakini akisimama sahi akisema, kila mtu ananyamaza kimya. Ni kwenye misiba akisema, kila mtu ananyamaza kimya, hata wazee wenzake wananyamaza kimya. Maana yake anatawala. Kile kiti cha utawala kinampa nguvu ya sauti. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa Mungu anaweza akakwambia sasa, ondoa sauti iliyotawala maisha yako, kwa sababu hiyo sauti inaweza ikawa ilielekeza vita kwako au vita kwenye mauti yako. Kuna sauti ya wewe kuto kufanikiwa, kuna sauti ya wewe kuto kuongezeka.
Usifuate spidi yake. Wewe nenda slow tu kidogo mdogo mdogo mdogo.
Haleluya! Katika Kristo, haleluya.
Kama uko sawa, kama uko sawa.
Kwa sababu ile sauti isipotoka huwezi kujua kwamba ni nini kimetamka kwako, lakini ile sauti ikishatoka unajua ni kipi kimetamka kwangu. Amen. Katika Kristo sema amen. Sasa anaposema nikasikia sauti kutoka katika kile kiti cha enzi, sasa ile sauti ilikuwa inatangaza ufunguo mpya, kwa sababu anaposema mbingu mpya, anazungumzia kitu kipya kutokea ambacho hakijawahi kuwepo katika majira haya. Ndio maana anasema nitafuta kila chozi. Kwa nini anafuta kila chozi? Maana yake ile sauti ilileta maumivu, ile sauti ilileta kilio, ile sauti ilileta kuto kufanikiwa. Sema haleluya. Katika Kristo, haleluya. Maana yake kila familia unaiona hapa iko sauti na tawala. Inaweza kuwa sauti ya laana ndio inayotawala, inaweza kuwa ni sauti ya baraka, inaweza ikatawala. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia Mungu alimwambia usiseme neno la heri juu yake wala la shari juu yake. Maana yake Mungu aliifunga sauti yake. Huyu ni Labani. Wakati alipojua Yakobo ametoroka, ni siku ya tatu ndio anajua Yakobo ameondoka na wake zake na watoto wake na mifugo yake. Biblia inasema akaondoka kwa hasira. Alafu ghafla Mungu akamtokea njiani akamwambia, jihadhari, usiseme na Yakobo kwa neno la heri wala la shari. Maana yake ile sauti yake ilibeba kitu cha kimiungu ndani yake, kwa sababu huyu baba alikuwa na miungu ndani yake, kwa sababu najua alikuwa na miungu. Baada ya kukutana na Yakobo anasema Mungu wa baba yako alinitokea njiani, akasema usiseme na Yakobo kwa neno la heri wala la shari. Umewahi kufikiri Mungu anazuia mtu asiseme neno la baraka kwako? Ujue ndani ya sauti yake kuna kitu kibaya kimebeba ndani yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kuna mtu ambaye ndani yake amebeba sauti ya mauti. Hata ukikaa naye, kadiri anavyozungumza na wewe ndivyo mauti inavyotawala ndani yako. Sema amen. Ndio maana ukiwa mtu wa Mungu, jitahidi sana usipende vikao, kwa sababu ukishaanza kupenda vikao umebeba sauti ya mauti ndani yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Vikao ni ishara kwamba unapenda kuhukumu. Ukisha anza kila muda unataka vikao, kila muda unataka vikao, Uwe na uhakika ndani yako una sauti ya hukumu, una vita vya hukumu, kwa sababu siku zote mkishaanza kukaa vikao mnatafuta mapambano, hamtafuti nia, unatafuta mapambano. Yaani kuna mtu ambaye moyo wake unapenda vikao. Lile neno vikao maana yake ni viti vya utawala, kwa sababu viti vya utawala vinapenda kushindana. Vinashindania wapi? Kwenye vikao. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Ukiona ukikaa tu na mtu kidogo sana, mimi nadhani natamani tukae, ujue kuna kitu cha mauti kiko ndani yake pasipo yeye kujua kwamba anacho. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa sababu Mungu saa anakupa uwezo wa kupima unachokifanya, kwamba nimefanya katika Mungu. Sema amen. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ni mchungaji, alihamishiwa kanisa moja. Alipofika walimwambia sisi tunakaaga vikao, yani kujadili ajenda za mwezi mmoja, masaa 5. Alienda mbele za Mungu. Mungu alimwambia hayo masaa 5 si yangu, yaondoe. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema haleluya. Nasema alimwambia ondoa hayo masaa 5, sio yangu. Mungu alimwambia ondoa. Unajua akaingia kuomba, alafu akaenda katikati ya baraza la wazee akasema tukijitahidi sana masaa 2, lakini siku ile anasema risali moja na nusu kikao kimeisha, na kila mjumbe ameridhika, na kila mjumbe ameridhika. Alafu wakatoka, wakati wanakula mchungaji wakasema hatuamini, risali moja na nusu vikao kimeisha na kila mmoja ameridhika. Angalia, ukiona mtu anapenda vikao, hata kama umeokoka, mtu anasema tukae kwenye tathmini, ana roho ya mauti ndani yake. Tafuta kwenye familia yao, utakuta kuna mtu alikuwa anapenda vikao, kuna mtu alikuwa anapenda kesi. Sema amen. Kuna mtu anaelewa, sema amen. Katika Kristo sema amen. Katikati ya vikao kuna sauti ya vita itainuka, kuna sauti ya mabaya itainuka, kwa sababu Biblia inasema ndio yenu na iwe ndio, na hapana yenu iwe hapana. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kuna kitu umeelewa mpaka hapo? Kuna kitu umeelewa mpaka hapo? Sasa Mungu anakuambia ondoa sauti ya kiti cha utawala. Maana yake kwa sauti yake familia ilifungwa. Mimi mtu akisema tukae vikao, naambia mimi nakataaga mara nyingi. Kwa nini nakataa? Ukishaanza kuwa mwombaji wa masafa, ukishaanza kuwa mwombaji ambaye unataka kuvuka mahali ulipofungwa, hivi vitu Mungu atakupa tahadhari sana. Sasa unajua ukisha kuwa mtumishi kama hivi, kuna vitu Mungu hataki uvishiriki, kuna vitu Mungu anakukatalia, kuna vitu Mungu anakuondolea. Lakini unaweza ukawa unakataa, hajui kwa nini unakataa. Unaweza kusema mimi hapana, hawezi kujua kwamba kwa nini unasema hapana, kwa sababu usipojua viti vinabeba sauti ya laana. Kwa sababu wewe unaona unaongea na mtu, ukishaingia kwenye kikao uongei na mtu, unaongea na kiti. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, ukishaingia kwenye kikao chochote cha majadiliano yoyote, huongei na mtu, unaongea na kiti. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Labda nitoe mifano hapa, nitoe mifano. Simama wewe, simama, simama nawe, simama nawe. Hao wote sogeni hapa mbele. Mnisikilize, waombaji mnisikilize. Waombaji mnisikilize. Ukishaona hawa hapa, si unaona wako watatu. Ukisema nileteni sasa viti hapa. Honest nilete. Naenda wapi?
Mimi nimekuweka hapa. Haleluya. Nikishasema tunakaa kikao. Sasa angalia, sizungumzi na hawa watu. Nazungumza na kiti cha kila mmoja alikotoka. Kwa kiti njoo kaa hapa. Kiti njoo kaa hapa. Kiti njoo kaa hapa. Halafu na mimi kaa hapa. Ni viti vingapi? Si kama umeelewa hapa kama. Sasa kila kitu kina sauti yake. Sasa unasema tukae kikao tutathmini. Halafu hujui ukoo anaotoka mwenzako. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema hujui ukoo anaotoka mwenzako. Hujui miungu ya kwao. Usimuone aliyeokoka zaidi. Kwa nini? Kwani hujawahi kuona waliookoka wanakaanga vikao vingi? Kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu si wao wanaozungumza, ni viti vinazungumza. Kwa sababu hao unaowaona hapo, mwingine ametoka kwenye kiti cha wasiosoma. Ukileta mambo ya wasomi atayakataa. Kuna mwingine ametoka kwenye kiti cha umaskini. Ukileta mambo ya maendeleo atasema tutaweza. Sio yeye anayesema, ni kiti. Haleluya. Kuna mwingine ametoka kwenye vita, kwenye ukoo wa vita. Unaposema tutathmini, maana yake akikaa kwenye kiti vita inainuka ndani yake. Sasa yani fulani akiwepo kwenye kikao, kikao kinakuwaga hakiko vizuri, ila asipokuwepo kikao kinaenda vizuri. Haleluya. Waulize wachungaji kwenye mabaraza ya wazee, au waulize wazee wa kanisa. Ni mpaka labda mchungaji ajue wazee wake wa kanisa viti vyao viko vingapi. Kama viko 24, awai aombee kila kiti ili Yesu aketi kwanza, ndipo akae kikao. Kwa sababu kinachotoka kwenye hicho kiti ni sauti kutokana na roho iliyoko kwenye ile familia Mwaifurire. Kwa ukiona sali, nyinyi mnatazama mtu, mimi natazama kiti. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema mimi natazama nini? Kiti. Wewe unatazama mtu. Kwa sababu huwezi kujua mwenzako kiti cha ukoo kimemwachia au hakijamwachia. Na mwingine sayo ameokoka, ni mrithi kwenye familia, ameketishwa tayari kwenye kiti. Alafu nasema tutathmini. Okay, mnakaa kwenye kiti. Mkishakaa kwenye kiti, mnajaribu kuwaelewesha ni hiki na hiki na hiki. Unadhani amekuelewa. Kiti kinakwambia futa sauti uliyoisikia kwa huyu aliyekwambia hicho alichokwambia. Kwa sababu kiti pia kinafuta. Kwa sababu nimesoma hapa nikasikia sauti kutoka kwenye kile kiti ikaeleza pale, anasema naumba mbingu mpya, alafu anasema nitafuta kila chozi, nitafuta kila chozi. Lazima ujifunze kwamba kiti kina sauti. Haleluya. Sasa mmenielewa? Nasema haleluya. Umeelewa mpaka kuna kifungo cha sauti ya kiti ulichotoka. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa angalia, na kiti changu mimi mwenyewe kina vita. Kwa tunaweza tukakaa masaa 4 na tujamaliza hoja, na tukiondoka hapo hakuna anayefanyia kazi kile tulichozungumza. Tukikutana tena ni kama vile hatujawahi kuzungumza. Kama mimi mwongo, sema mtumishi mwongo. Haleluya. Kwani kinachotokeaga kwenye ndoa nini? Unakaa na mume wako. Sasa wewe unadhani umekaa na mume, umekaa na kiti cha kwao. Haleluya.
Katika Kristo, haleluya. Na mke wako naye amekaa kwenye kiti cha wapi? Cha kwao. Tumetoka mbali. Umewahi kujiuliza kwa nini Yesu alipoketi na wanafunzi wake, alafu alipokuwa anawapa sakramenti, asema kwa maana hii ndiyo damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kuondoleo la nini? La dhambi. Sema amen. Manake kila mtu ana sauti ya dhambi ndani yake. Ile sauti ya dhambi inatokana na kiti cha utawala cha dhambi. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Jamani, nitaka niende la pili. Angalia Ufunuo sura ya 5. Nilitaka niende la pili. Mungu anasema soma Ufunuo 5 kwanza. Ufunuo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Utaona sauti katoka katika kile kiti. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Ufunuo 5, Ufunuo 5, Ufunuo 5. Inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahiliye kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Kwa nini Biblia inasema akihubiri kwa sauti kuu? Maanake mtu anafungwa kwa sauti. Sasa anapohubiri kwa sauti kuu, anasema astahilie kukifungua, astahilie kukifungua. Ukiona anasema alihubiri kwa sauti kuu, ndio maana unamsikia Yesu akisema Robana, akisema Efata, lakini kwa sauti kuu. Kuna wengine alipaka macho matope akasema kaoge. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo, haleluya. Sasa angalia, anaona mtu anasema aliyeketi kwenye kiti, alafu anasema akaja malaika akahubiri. Endelea kusoma mpaka pale chini. Anasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na wale wazee na mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao mmoja ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kwa kitoa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, kwa kulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema amen. Unaona kiti, aliyeketi kwenye kiti, unaona na sauti ya malaika akihubiri kwa sauti kuu. Biblia inasemaje? Akaona, hakuona mtu. Biblia inasema akaanza kulia kwa sababu hapakuonekana mtu. Alipolia, mmoja akakaribia, akamwambia, usilie, yuko mwana simba wa kabila ya Yuda aliyechinjwa kwa damu yake amnunulie Mungu watu wa kila kabila na kila lugha.
Biblia inasema akaenda akakitoa. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Akakitoa kitabu, akazivunja muhuri zake ngapi? 7. Ndipo akawapa uwezo wa kuwa wafalme na kuwa makuhani, na wanamiliki juu ya nchi. Sema amen. Katika Kristo, sema amen. Sasa ndio maana unaweza ukakaa na mtu kwenye kiti usipatane naye, kwa sababu kwenye kiti anaweza kakalia roho. Sema amen. Kwani hujawahi kujiuliza sasa, lakini tumekaa vikao na vikao na vikao, lakini mambo hayaishi. Moja tulikuwa tunazungumza leo, anasema yani mimi na mume wangu, yani tunakarishwa, tukirudi siku 2 tumegombana, tunakarishwa, tukirudi siku 3 tumegombana. Nikacheka nikasema kiti kilishakataa ndoa. Bwana asifiwe. Kiti cha kwenu kikuachie katika jina la Yesu. Sauti ya kiti kuachie katika jina la Yesu. Umeelewa mpaka hapo? Nasema umeelewa mpaka hapo? Katika Kristo umeelewa mpaka hapo? Sauti ya kiti ikuachie. Sasa angalia, mamlaka ya Yesu kuvunja ile mihuri 7 ilitokana na nguvu ya kiti, kwa sababu kwenye kiti ndiko alikopokea kitabu chenye mihuri 7 ambazo ni roho 7. Haleluya! Katika Kristo, haleluya! Katika Kristo, haleluya! Ndio alizopokea, maana yake alipokea kwa Mungu mwenyewe. Biblia inasema ndipo akaja wale malaika wakahubiri, wenye uhai wakaimba wakisema, wastahili wewe, kwa kuwa ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa. Kwa walipokuwa naimba ilikuwa ni ishara kwamba tumekombolewa. Jamani, zamani tulikuwa tunaimbaga zile pambi, tuimbe tumekombolewa, tuimbe tuimbe tumekombolewa, tulikuwa tunaimba haleluya. Jamani, nasema haleluya. Sauti ya kiti kuachie. Nasema sauti ya kiti kuachie. Nasema sauti ya kiti kuachie. Nasema sauti ya kiti kuachie. Unaweza ukadhani umekaa na mke, kumbe umekaa na sauti ya kiti. Unasema mke, nakwambia wewe mbishi. Mbishi wapi? Kiti. Wewe unamuona mke wako, lakini kiti ndio kina sauti. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema kiti ndio kina nini? Kina sauti. Mimi huwa nawaambia watu, sisi, yani Mungu akikupa kaupenyo kidogo, unaona kila kitu unaweza. Lakini kuna kona hujaipita. Kuna saa unamuuliza Mungu, hivi ndivyo vilivyo? Anakuambia ndivyo vilivyo. Sema amen. La mwisho, ondoa kifungo ulichowekewa na kiti cha kipingamizi na kikwazo kwenye maisha yako. Ondoa kiti cha kipingamizi, ondoa kifungo kilichowekewa na kiti cha kipingamizi na kikwazo kwenye maisha yako. Ondoa kiti, ondoa kifungo ulichowekewa na kiti cha kipingamizi na kikwazo kwenye maisha yako. Yaani kiti kinakuwekea kipingamizi. Fanya utakavyofanya, usogei. Mungu anakuambia leo nimekufungulia baraka mbele yako, lakini kitu cha kipingamizi, kile kitu huwa kinainua roho, kinainua roho ambayo hiyo roho inaenda kusimama mbele yako.
Kwa unapojaribu kuinuka, unapojaribu kwenda, vitu haviendi. Kwa sababu si wewe, hata kaka yako alijaribu. Si wewe, hata baba yako alijaribu. Si wewe, hata dada yako alijaribu, lakini ilishindikana. Sema amen. Amen. Katika Kristo sema amen. Amen. Katika Kristo sema amen. Amen. Nasema si wewe. Ujue kila aliyoko kwenye familia alijaribu, lakini ilishindikana. Kwa nini ilishindikana? Kiti kiliachilia roho ambayo inakaa kama ukuta kwako. Sema amen. Amen. Katika Kristo sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Nasema si wewe, hata baba yako alijaribu. Angalia Ufunuo 3 mstari wa 8. Ufunuo 3 mstari wa, yaani usije ukasema hivi koje? Hii vita ni ya kila mtu. Kuna mwanangu mmoja nimemwambia asiondoke. Nikisoma hii ili andiko alafu tutamwombea kwa pamoja. Mungu ameniambia tu mwambie asijaribu kutegemea elimu peke yake akaniacha. Ufunuo 8, Ufunuo 3 mstari wa 8. Anasema, angalia kwenye mstari wa 7 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afungaye wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Maana ni Mungu aliingilia hii vita, kwa sababu anasema umelitunza jina langu. Maana yake ana imani katika Mungu. Ukimwambia kitu cha kiroho apambane nacho, ukimwangalia kitu cha Mungu apambane nacho. Lakini Biblia inasema nimekupa mlango uliofunguliwa, kwa sababu yeye ana ufunguo wa Daudi, ambaye Biblia inasema afungaye wala hapana afunguaye, na afunguaye wala hapana afungaye. Sema amen. Amen. Katika Kristo sema amen. Amen. Katika Kristo sema amen. Amen. Sasa angalia, kama Mungu anaweza kaingilia kufungua mlango kwa sababu na nguvu kidogo, maana yake kiti kina nguvu kuliko nguvu ulizo nazo, na hizo nguvu zinakuwekea kipingamizi. Unapojitahidi usogee, haiwezekani kusogea. Unapojitahidi uinuke, haiwezekani kuinuka. Sema amen. Haleluya. Amen. Katika Kristo, haleluya. Amen. Si tunaelewana ndugu zangu? Watumishi wa Mungu, si tunaelewana? Watumishi wa Mungu tunaelewana? Sasa hayupo hapa, hayupo. Ndo mume wako, ndo baba watoto wako, au ndo mtoto wako wa kiume ambaye unasema huyu amebeba familia, nitaenda kukaa kwake aniuguse, nikizeka nikafie kwa mwanangu. Lakini angalia alipo, hayupo. Ndio hicho sasa. Mtoto wako anakwambia mama, vitu haviendi. Anakwambia mama, sasa huyu ni msomi wa degree. Ni msomi wa chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika Kristo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kama mnaelewa. Unaona mtu anaukuta katika kila anachokifanya, anaukuta mbele yake. Kile kitu kinainua upinzani. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ni mwalimu chuo kikuu pale Dar es Salaam. Matambiko.
Wanamwambia atoe hela. Aliumwa siku moja, nilishangaa sana, kiti kinamtaka kimuue, kwa sababu walipomwambia alete hakuleta. Mke wake ameokoka, kwa waliposema leta kupeleka, kiti kikainua mauti. Wanapima hospitali hawaoni ugonjwa, hawezi kuinuka kitandani, hawezi kufanya kitu chochote. Ikabidi mke wake akanipigia simu, nikaenda tukaomba, maroho yaliyojidhihirisha kule ndani. Kiti, nasema tena kiti. Ndio hiyo nakwambia, shiriki meza ya Bwana. Kupimba ekanga jako sumuite kukaja ngemba kikota kikubopesi, ila kwenye sendofu hey, upunga mpaka ndiye pomboka kukaja ni soda nwe pombukene mwe ingisi nyingine mmangaripo ndagie kukaja kwa Yesu karaga lori kusendofu ragie setano kwa mwaro lori. Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Katika Kristo Bwana asifiwe. Inua mikono yako tuombe. Ni maombi yangu, usiondoke bila kushiriki. Kuna saa ninatamani kama kila mtu nimfunge kamba asiondoke ili apate anachopata, kwa sababu yamkini wao uko hapa ndo nafungua familia ya kwenu yote yote yote. Wewe ndo uko hapa, nirudishe mama mwenyewe anataka kuondoka. Yaani wewe uko hapa si kwa ajili yako, uko hapa kwa ajili ya familia yote. Ni wewe kumwambia Yesu, ninapoenda kwenye damu yako nisiende peke yangu. Mwambie Yesu, nabeba ukoo wote. Inua mikono yako. Kaa vizuri pale ulipo, tuombe tena. Hapa tutachomoka sasa hivi. Sauti ya radi. Toka. Kwa damu ya Yesu. Wataolewa tu, hamna kuolewa. Maadamu uko hapa utaolewa. Wewe hakuna nini. Unakuwa fasta wanangu. Wewe nini? Toka huko. Hamna kuolewa. Damu ya Yesu. Sauti ya rana. Sauti ya rana. Uko tayari kuomba? Si umeona sasa shetani anavyotutesa? Kwa unakuta kila familia ina sauti ya rana. Sema Bwana Yesu, niko mbele yako katika damu ya Yesu. Naiondoa sauti ya laana, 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 sauti ya laana. Naiondoa, naiondoa, naiondoa sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana. Sogea huko. Sauti ya laana naiondoa sai, sauti ya laana naiondoa sai, sauti ya laana. Wewe toka huko, sauti ya laana naiondoa sai, sauti ya laana, sauti ya laana sai. Unakuwa pesa, toka. Kanderemos, yandaramos, kanderemos, kanderemos. Toka, toka huko, toka huko, Huko laana za ukoo zikuachie. Saidia na huyo hapo. Huyu mwombeni. Kandaramos. Inua tu mikono juu. Ndio tunamaliza hivyo semina. Sema Yesu, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa katika damu ya Yesu. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa. Saa hiyo Bwana, saa hiyo Bwana, naiondoa sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa sasa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Sauti ya laana naiondoa, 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 naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana naita damu ya Yesu, naondoa sasa sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa sasa, naiondoa sasa. Sauti ya laana, sauti ya laana, laana ya uzao, laana ya ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti ya laana naiondoa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa, naiondoa sauti ya laana kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, naita damu ya Yesu inayonena mema, inene mema sasa, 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 sasa. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa sasa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Aya, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita, ita kanda saka yandoromosa rikoromosa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana naiondoa, naiondoa, endelea kuiondoa sauti ya laana. Kandoromosa, kandoromosa, rikandoromosa, rikandoromosa, aka wewe, wewe, omba, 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 ndio mapambano yenyewe haya. Sauti ya laana, acheni tumbo, acheni tumbo, acheni tumbo. Nenda naye kule ndani, wamerani kila kitu kwenye tumbo lake. Kamata tumbo, mnakemea kwenye tumbo. Haya, nenda, endelea kuita damu ya Yesu. Ita, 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 ita. Rika ramashaka ramasanda ramasa, peleka kule ndani waipo. Kandoromosa rikandoromosa rikaramasa ramasandoromosa rikoromosa rikoromosa rikandoromosa. Hapa utoboi, utoboi, utoboi hapa, utoboi. Haya, achia maisha yake, achia maisha yake, simamisha. Wamekutesa imetosha, wamekutesa imetosha. Ya Yesu, nipelekee pale madhabahuni ni kubwa. Endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia, achia, peleka kule kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sauti ya laana naiondoa, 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 naiondoa.
Naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sauti ya laana ikuachie sasa, ikuachie sasa. Kandoromosa, sauti ya laana ikuachie, ikuachie, toka haraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hey, achia huyu, achia, ondoka kwa damu ya Yesu. Unakuwa fasa, atawamaliza. Kandoromosa, beba, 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 beba. Kandoromosa. Haya, kwa heri, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Beba vizuri kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, usinyamaze, usinyamaze. Shetani hawezi kujificha. Kandoromosaka rama sandoromosa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana. Wewe ondoka huko. Kandarabasa. Ehe, ondoka, beba mtoto wewe. Sasa mnachangamka. Kandoromosa, sauti ya laana, toka huko ndani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe acha mapozi, unafanya kazi kwa damu ya Yesu. Ondoka huko ndani, sio mnakuwa regerege. Changamka kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pande chini haraka, peleka kwenye maombi kule ndani. Sauti ya laana, tamka kuondoa sauti ya laana. Kandoromosa, rikandaramasa, rikandoromosa, sauti ya laana. Haya, ondoka, pande chini haraka. Haya, jifua na kuondoka. Achia tumbo lake, achia tumbo lake. Huyo amefunguka. Endelea kuomba, ondoa sauti ya laana, ondoa, ondoa sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, pande chini haraka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Beba, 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 peleka ndani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sauti ya laana iondoke, sauti ya laana iondoke. Wewe, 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 achia. Anaramasaka kanduromosa. Omba, omba, ita damu ya Yesu. Sauti ya laana ikuachie, achia maisha yake. Sauti ya laana iachie maisha yako kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, hiyo laana wamekulaani, unipelekeni madhabahuni nimkute pale. Kandoromosa, kandoromosa. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu naiondoa sauti ya laana, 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 naiondoa sasa, naiondoa sasa. Sauti ya laana, sauti ya laana, naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Haya, naiondoa sasa. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana. Wewe unakimbia nini? Sema Bwana Yesu, sauti ya laana naiondoa, naiondoa kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa sasa. Saidia yule pale, naiondoa sasa kwa damu ya Yesu. Kwa Yesu sio tambarare, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa.
Kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, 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 laana ya mauti, laana ya magonjwa, laana ya mauti, laana ya magonjwa, naiondoa sasa. Sauti ya laana, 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 kwa damu ya Yesu naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, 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 ya laana naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vipi? Ndani sauti ya laana, mbona mnakimbia? Sauti ya laana ya Yesu, kwa damu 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 ya Yesu naiondoa sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana naiondoa, naiondoa, naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana na iliachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana ya mauti, laana ya magonjwa, sauti ya laana naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sauti ya laana, laana ya magonjwa naiondoa sasa. Ee Bwana Yesu, inua sasa mikono yako juu. Ukiweza simama pale ulipo, simama pale ulipo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Nini? Huwezi kupigana tena, huwezi kupigana tena. Achia maisha yake. Sauti ya laana naiondoa juu yako. Sauti ya laana, walikulaani kwa maneno yao, nafuta kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Yesu asante, Ebeneza asante. Ninatamka kwa damu ya Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana na iondoke kwako kwa damu ya Yesu. Sauti ya laana, Yesu, Yesu nisaidie leo, siku ya 8, sauti ya laana iliyotokana na kiti cha utawala naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa, naiondoa sasa. Ondoa kwa damu ya Yesu kwa dakika kidogo. Kila mtu naombe, kila mtu naombe. Kandaramasaka, kandoromosaka, yandoromosaka, kandaramasaka, yandoromosaka, kandaramasa, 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 kandaramasa. Kila mmoja ashike cha kwake mkononi wakati wa maombi. Kama ni mkate, kama ni divai, mmoja ashike. Kwa damu ya Yesu, omba, omba mpaka kule nyuma, omba. Kandoromosakarabasa, kandoromosikirianda, kandoromosaka. Sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana tunaifuta kwenye ardhi, kwenye mji, tunaifuta.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Repokeriamasa kangaramasa, sauti ya laana, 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 naiondoa kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa damu ya Yesu. Vunja, inua tena mikono juu, sema Bwana Yesu, maagano yote ya sauti ya laana naiondoa hiyo agano ya sauti ya laana kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu. Yesu, Yesu, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Hiyo sauti ya laana ya agano, hilo agano lililobeba sauti ya laana, sauti ya laana, sauti ya laana. Yesu, sema nami kwa ukombozi, kwa uponyaji, katika jina la Yesu. Amen. Naomba uketi.